Uzalendo kweli kweli, na siku hizi inaitwa logo ya taifa. Nafikiri ukimuona Foby unaiona Tanzania. Mimi nimekuwa nikisapoti michezo ama jambo lolote linalofanyika kwa ajili ya nchi yangu, na nilipoona CHAN imeisha, alafu kuna timu yetu nyingine ya taifa ambayo ni ya watu wenye ulemavu ambayo ni Tembo Warriors. Nikaona pia ni sapoti kwa sababu ni timu yetu ya taifa na haiwezi kubadilika. Kitu ambacho natamani kukiongea kwa Watanzania ni kwamba kila timu ya taifa inayobeba bendera ya Tanzania inatakiwa tuisapoti. Yaani mapenzi tunayoipa Taifa Stars, mapenzi tunayoipa Twiga Stars, mapenzi tunayoipa timu yetu ya basketball ya Tanzania ama ya netball, inatakiwa hayo hayo mapenzi sawa, tuipe timu yetu yoyote ile, iwe ya walemavu ama watu wa kawaida, ili mradi kuna nembo ya timu ya taifa. So mimi nilisukumwa zaidi na kuguswa na hili swala. Nilikuwa nawafuatilia kwenye interviews mbalimbali, nafuatilia nagundua kuwa kuna kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho kinahitajika, na ukiangalia wamesema hapa kiasi kinachohitajika ni kikubwa, lakini Watanzania wamechanga mpaka sasa hivi 200,000 na kitu, unaelewa? Yani ni huzuni. Hii ni timu yetu ya nchi yetu ya Tanzania na inaenda kushiriki nchi za nje. Kwa hiyo mimi niombe wadau mbalimbali, watu huwa wanajitokeza vizuri, ukiongea nao wanajitokeza kusupport. Kwa hiyo natamani kila mtu avae uzalendo, yaani kila mtu ajikute kuwa yeye ni Mtanzania. Nitafurahi sana nikiona mwisho wa siku timu inafanikiwa ikienda kwenda kucheza mashindano nchini Burundi. Ni mashindano ya international na tunatakiwa kusupport. Hata waandishi wa habari nimeweza kuanza kuchanga hapo shilingi miaka mingapi, kwa sababu wamewekea watu milioni 1, si ndio? Kama watu milioni 1 wakichanga watu shilingi 100 100 sio mbaya. Kwa hiyo hata waandishi tunaweza tuka